NM Bank, tuko upande wako.
Leo tupo hapa kwa niaba ya kufutulisha kikundi chetu cha Kivule Maendeleo. Tulioandaa futari hii ni wanakikundi, ni wanamemba katika grupu la Kivule Maendeleo. Tuliotoa michango yetu, mwenye 5,000, mwenye laki, mwenye 20,000 na kadhalika. Hichi kikundi nilikianzisha ni mimi Biimba Nasoro Mpaya kwa madhumuni ya kwa niaba ya kuunganisha watu na kuisukuma serikali ili iweze kufanya kazi yake. Sababu nilifanya research, hatuwezi kila mtu amfuate mtu mmoja mmoja kumpelekea malalamiko yake kiongozi. Nikaona ngoja nianzishe kundi cha Kivule Maendeleo kwa niaba ya kusukuma kero na kuikosoa serikali pale inapoenda tofauti na makubaliano ya wananchi. Hichi kikundi kina madhumuni mengi sana, kina mikakati mingi sana. Mambo makubwa hichi kikundi kinachofanya, kinataka kituoneshe mfano kuwa ni kikundi cha grupu cha WhatsApp kipo tofauti na magrupu mengine. Sisi tumejikita sana katika kusukuma maendeleo. Rais wa Marekani Mzee Obama aliwahi kusema hawezi ukasema Marekani imekufanyia nini wakati mwenyewe mwananchi haujaifanyia kitu. Sisi tunataka tuanze na sisi wananchi, tumeifanyia nini serikali, baadaye ndio serikali ije. Na ndio maana tumeanza na mambo haya. Nadhani tukimaliza mambo haya, tunapoendelea mbele kikundi chetu cha Kivule Maendeleo, tutaanza kupeleka madawati katika mashule ya msingi Kivule, shule ya msingi Serengeti na sekondari Kivule na sekondari ya Bujumaa. Tutapeleka vitabu na kadhalika. Tutajikita ni kutatua ni migogoro na kero mbalimbali za wananchi wa Kivule, hususani kumwaga vifusi, kuzibua maji barabarani na kadhalika. Kama vile leo umeona kikundi cha Kivule Maendeleo kimeweza kutoa zawadi kwa watu yatima na kuwakabidhi zawadi kila mmoja kwa mitaa yote minne, mtaa wa Kivule, mtaa wa Kerezange, mtaa wa Magole na mtaa wa Kivule wenyewe. Sisi tumejikita zaidi katika maendeleo, hatujikita zaidi katika mambo ya mipasho wala uongo. Ndio maana kikundi chetu cha Kivule Maendeleo kinaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu kina viongozi mbalimbali. Leo tumeona aliyekuwepo mgeni rasmi katika jimbo la Ukonga alikuwa ni Mheshimiwa Jerry Silaa, lakini kwa udhuru na kazi membana na vikao vya bunge alishindwa kufika na akanitumia meseji ya kuniomba radhi, lakini baadaye kwa itifaki akamtuma kiongozi wake na katibu wake wa jimbo, ameweza kufika na kupokea risala yetu na kuipeleka sehemu husika, na amekubali atamfikishia leo Mheshimiwa Jerry Silaa akiwa Dodoma, katibu wake wa jimbo. Vile vile alikuwepo mgeni rasmi mkuu wa wilaya mstaafu mama yangu, aliwakabidhi zawadi mbalimbali kwa watu wajane. Vile vile walikuwepo mchungaji wa kanisa kubwa la Sabato, kanisa la lililopo katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule. Vile vile alikuwepo Shehe Lugome na mashehe wengine na viongozi mbalimbali. Vile vile walikuwepo mkurugenzi wa shule ya msingi Kananura, shule ya msingi na sekondari, waliweza kuja kutunga mkono. Vile vile alikuwepo mkurugenzi wa hospitali ya Chapakazi Mheshimiwa Chacha. Ili kundi letu madhumuni yetu ni makubwa zaidi. Ni kwa niaba ya kusukuma maendeleo, ni kwa niaba ya kuweza kuwaweka pamoja na kupendana. Sababu ili kundi watu wengi tulikuwa tujuani, lakini leo tumeweza kujuana na kufahamiana na kuweza kujuana zaidi. Mimi nadhani yote kwa yote, kama Biimba Nasoro Mpaya, tutaendelea kufanya mengi sana katika hii kata ya Kivule. Hatupo katika siasa, tupo kwa niaba ya kusukuma maendeleo. Muda ukifika wa siasa wataamua wananchi wenyewe, lakini kwa sasa tumejikita kwa niaba ya kusukuma maendeleo katika kata ya Kivule na mitaa yote minne, mtaa wa Kivule, mtaa Bomambili, mtaa wa Magole na mtaa wa Kivule wenyewe.
Naomba nishukuru kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, na mbunge ameniomba nimwakilishe. Najua kwa sababu yuko kwenye kikao cha bajeti na masuala haya yanahitaji kwenye bajeti inatakiwa kuwa karibu na kamati zote, na hata haya masuala ya changamoto ya miundombinu yanatakiwa sasa awe anapambana akiwa karibu. Maana Waswahili wanasema ile methali inasema nani wa mbali haiui, fimbo ya mbali haiui. Kwa hiyo anakuwa karibu na kutafuta mbinu za kuweza kuona kwamba changamoto za jimbo lake pamoja na za Kivule zinatatuliwa akiwa karibu na wale walengwa, na ni vizuri akawa anajisogeza sogeza kwa makatibu wakuu, kwa mawaziri. Hivyo ameniomba nimwakilishe viongozi wa kikundi hiki. Labda tu niseme samahani kwa kuchelewa. Mimi unajua dini yangu mimi ni Mkatoliki, nilikuwa na masuala hata sasa hivi napigiwa simu, nilikuwa na masuala Kikundi na kuona kwamba yale yote ambayo ni changamoto, basi hata kwanza kabla ya kuanza kutatua changamoto, lakini kuwashukuru tu kwa maana ya kwamba na wengi wenu mmeshiriki kumpa kura na kumfikisha pale mjengoni. Kwa hiyo atapata fursa ya kuweza kuwashukuru na kuweza kuona kwamba katika zile changamoto ambazo zipo kwenye kikundi au zipo kwenye jamii au zipo kwenye kata ya Kivule, basi atapambana kwa kushirikiana na madiwani wa halmashauri na madiwani ambao wao kwa maana ya halmashauri ya jiji, basi waone yale yanayowezekana katika ngazi ya halmashauri, lakini kwa upande wake yale yanayoonekana au yanatekelezwa na serikali kuu. Kwa hiyo niwahakikishie hizi changamoto zitamfikia, na yeye ni mtu ambaye ni mchapakazi. Nadhani wote mnawasikia akianza kujenga hoja huko bungeni, tayari inakuwa ni gumzo kwa siku. Kwa hiyo na uhakika akirudi tutapanga ratiba vizuri ya kuweza kuona kwamba kila kata anaifikia, na sio kata.